Tumeona chama yetu inayoitwa ODM ikiwa na sherehe huko Mombasa, na hii sherehe kama mwana ODM mimi niliipinga, sababu hii sherehe sijui walikuwa wanaharakisha waende wapi, sijui walikuwa wanafikiria watakufa kesho, ndio wanapanga panga sherehe haraka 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 haraka. Hii sherehe ilifaa wawache baba mahali alizikwa alale hata kama ni miezi 3, ndio wapange sherehe ya Raila Amolo Odinga. Wanapanga hii sherehe, mama yetu Ida hakukuwa kwa hiyo sherehe, na mama yetu Ida ndio Raila Amolo Odinga. Hili jambo sisi hatukufurahia nalo. Tulikuwa tunataka tuone mama yetu kama ako kwa hiyo sherehe, pia naye hatukufurahia nayo na hatukubaliani na hiyo sherehe. Jambo lingine nataka kuambia Gladys Wanga, Gladys Wanga, wewe umechukua chama cha ODM kama ni yako, mkiwa na Opiyo Wandayi, Joho akiwa pale, Junet akiwa hapo, mumesahau chama iko na mwenyewe. Mwenyewe ni Raila Amolo Odinga na aliweza kulala. Kwa hivyo chama mwenyewe kama ameondoka, inabaki kwa familia ya boma. Oburu Odinga sio mwenye chama. Oburu Odinga yeye alikuwa tu kama rafiki wa hiyo chama. Sisi hatufurahii na hili jambo. Wanaharakisha tu vitu hivi hivi. Mara wamemtawaza yeye, sijui ndio king, sijui king wa chama. Kidogo kidogo sijui tunaona kule Mombasa sijui wanamtawaza, sasa anapewa kibali. Hiyo kibali sisi hatujakubaliana nayo. Hiyo kibali ilikuwa iende kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Hata kama ingekosa mama, msichana hapo anaitwa Winnie. Winnie ndio angekabidhiwa hiyo uongozi ya Raila Amolo Odinga, sio Oburu Odinga. Na mimi ninamshukuru sana msichana yetu anaitwa Winnie Raila. Tulifurahia sana, tulifurahia kama wananchi wa Kenya alivyoongea. Maongezi ya huyu msichana ya Raila Amolo Odinga Winnie, ilizua mjadala, si kwa maredio, sio kwa matv, sio kwa wananchi, wanasimama tu wanapangana wakiongea. Winnie, mimi ninakushukuru Mungu sana na ninakupongeza mahali uliko. Simama kama Raila Amolo Odinga, kuwa na msimamo Winnie, msimamo kama ya baba yako Raila Amolo Odinga. Usikuwe mguu mmoja mbele ingine nyuma. Simamia mguu mmoja mahali uliko, na mtu asikubadilisha akili yako. Eti sasa chama ikuwe ni biashara? No, kataa. Chama ilikuwa ya baba yako Raila Amolo Odinga. Winnie, ninakuongelesha wewe Winnie. Chama ilikuwa ya baba yako. Mtu asikubadilisha akili.
Gladys Wanga asikubadilisha akili eti tuuze chama ya baba kwa Ruto. Usikubali. Ruto ako na chama yake inaitwa UDA. Yeye akitaka kuenda na chama yake ya UDA 2027 aende na hiyo chama. Chama cha ODM kiko na wenyewe.